ACT Wazalendo ni kwamba kwanza ni chama kipya kilichokuwa kina falsafa ya kujenga jamii inayoheshimiana, kilichokuwa kina talent, yani viongozi waliokuwa wamekomaa, matatizo yaliyokuweko kwenye kafu ya zamani hakuna ACT. Na kama ilikuwa hizo ndo sababu zenyewe, basi sasa sababu hizo hakuna. Sasa nafasi ya ACT kushinda ni kwamba tunaungwa mkono na watu wengi, na sisi silaha yetu kubwa ni watu. Ndio, lakini uongozi unapokuwa unaongoza umma, na ni hatari hasa umma unaowasikiliza viongozi. Si kwamba yote waliofanya viongozi wetu wakati wa kafu ya zamani yalikuwa ni matatizo ya kutaka kufanya tunaloweza kufanya, lakini viongozi walipimwa, akasema, je, turuhusu watu wafe kwa sababu hii tu? Hebu tungojee wenzetu watatufahamu, na wenzetu watatufahamu kwa hii lugha ninayosema kwamba Jecha na Juma Duni watu wa kijiji kimoja, hadi heri tunapanda gari namba 1 tunakwenda zetu kaskazini. Umeona kina Ramadhani Abdallah Shabani, Mungu amrehemu, tumesoma pamoja, na hivyo ndio ilivyo kwa wote. Hakuna hata mmoja ambaye yuko serikalini hatujuani, wengine ni marafiki mpaka leo tunafika tunataniana. Kwa nini ifike hivyo? Lakini kama wao wamechagua kwamba lazima walazimishe uchaguzi wa 2020, ACT itakaa, itatafuta mbinu mpya. Tatu, baada ya kunyang'anywa serikali, Maalim Seif akawa anatafuta njia za uhalali kulimaliza tatizo hilo, na ndio maana baada ya kumaliza tu chaguzi 2015 Maalim Seif ndo aloshinda, na wao wanajua ndo aloshinda, na wao wanajua kwamba serikali wameiba wote, si Rais Magufuli wala Kikwete ambaye ndo aloandaa mpango huu wala Dr. Shein. Lakini Maalim aloshinda ndo alokwenda kwa Dr. Shein Ikulu, mimi nimekuja ndo mshindi, tatizo lako nini ili isitokee matatizo nchi hii? Wakasema tuzungumze. Maalim Seif akakubali kuzungumza, si chini ya vikao vinane. Kumbe yeye anazungumza, wao wanaandaa udhaifu mwingine. Maalim Seif akasema, kumbe hamja tayari, basi nitatafuta njia nyingine na kutafuta suluhu hii. Kwa hivyo udhaifu unafanywa kwamba ati hawataki Seif Sharifu atawale visiwa hivi. Hawana nguvu ya kuzuia uwezo wa Mungu. Kwa sababu kama mtu angeweza kuzuiwa asitawale, ni yule Mandela wa Afrika Kusini ambao kila mara huwa anamtolea mfano, miaka 27. Lakini still ilipofika wakati Mungu akasema sasa tayari, akaingia Ikulu pamoja na nguvu zote zilizokuwepo. Sasa bahati nzuri au mbaya, haya yamekuwa na dalili, haya yanayofanywa sasa, haya ya kupitia mpaka majaji na nini. Kumbe kuna tatizo la maandalizi ya uandikishaji wa daftari. Nako huko badala ya kwamba watu wote wapewe vitambulisho, wameandaa ubaguzi na wamekwenda mpaka kwa masheha kuwaambia kwamba yoyote anayeonekana ana dalili ya zambarau tu, hata kama ikiwa changa, asipewe barua kwenda kupata kitambulisho au asiandikwe. Unaona? Yote hiyo dhamiri yao nini? Kutegemea kwamba kila wakiwapunguza zambarau au ACT wao watakuwa na uwezo wa kushinda. Na mpango wao walioupanga kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mara hii waishinde ACT kwa kura 50,000 ili isiwe ndwele kwa lugha ya kwetu Tumatuni kusema ati hakushindwa. Sasa katika kutafuta kura 50,000 wamekuja na mpango wa aina mbili. Kwanza, wapunguzwe zambarau walioko mitaani na kwenye masheha ili wawe wahaba, waongeze wa kwao. Zanzibar unabagua watu, huwapi vitambulisho. Unasema hawa siwapi vitambulisho, lakini kitambulisho akienda benki anaulizwa. Manake huyu unamwambia pesa zako usiweze kuzitoa.
Akienda shule anaambiwa wewe unatoka wapi? Ah, mimi natoka Matemwe. Kitambulisho chake cha wapi? Mimi sina, sijapewa. Ina maana haki ya elimu akose. Ah, wewe unakwenda hospitali, mimi nataka kuajiriwa. Unakwenda unafanya vipimo hospitali, kitambulisho kiko wapi? Huna. Unataka kusafiri kwenda Dar es Salaam, kitambulisho kiko wapi? Yaani unachukua zaidi ya nusu ya jamii ya Zanzibar, unawanyima ile haki ya kwamba mimi leo niende pale kesho, ambayo inaambiwa na uhuru wa kuishi na kwenda nitakapo kama sivunji sheria. Unapomwambia mtu kitambulisho humpi, we mtu aina gani ulokaa Ikulu? Kwa hivyo la kwanza ni kuhakikisha uhai wa mtu unalindwa, anaishi bila hofu, analala kibandani kwake. Jamaa zangu wengine wanalala, ukipita unamuona yule ndani ya kibanda, lakini ajue salama. Na si kwamba hali hiyo haikuwepo hapa Zanzibar. Mimi nimeona siku za joto kama zile zilizokuja mara hii, watu wakilala mabarazani, baskeli unaiwika wewe kae wiki nzima, ikichukuliwa mtu anatangaza redioni, tumeokota baskeli leo pale. Juzi nimekwenda marketi ndani kuna kitoweo pale, nimechukua simu zangu nikaitia hapa. Kuna kijana ananiambia, "Babu, dakika 5 tu hiyo huioni." Nikasema do, basi ngoja nitoke hapa ndani. Nikatoka nikaenda gari. Hali hiyo hatuna usalama, hatujui ile kesho ni vipi. Mimi ni katika watu wa kawaida sana, nachanganyika na watu sana, kwa hivyo nakwenda kila pahali chochote. Watu unajua wewe unafutari nini leo? Ni hatari. Ukibaki muhogo kule nyumbani nataka kuuweka, mimi nafikiria rabi, kuna mtu hata huu hana hivi sasa. Unaona? Sasa hayo si maisha ya kukaa ukajisifu ukasema wewe unaendesha nchi. Hiyo ni aibu, ni kashfa. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mtu wa nchi hii na mwananchi wa nchi hii anastahiki awe hai. Uhai wa wananchi, waishi bila kuwa wana kesho, kesho mie ndo nitachukuliwa, kesho kutwa mie ndo nitachukuliwa. Maisha ya wananchi ni namba 1. Hakuna rais anayetawala miti. Rais hutawala watu, na pale anapoitwa rais ni kwa sababu ana watu anaowatawala au anaowaongoza. Kwa hivyo la kwanza hilo ni haki ya kibinadamu kuheshimiwa. Kila mtu awe na haki mbele ya sheria, na kwamba awe yuko huru kufanya shughuli zake za maisha bila bugdha, bila kudhaniwa. Nasikitika sana kutoa mfano si mzuri. Kama mtu unampiga risasi 32 Tundu Lissu kwa dhamiri mbovu, ungetegemea Tundu Lissu alindwe na nani? Alindwe na dola kwa kosa alilofanyiwa. Badala yake mpaka bungeni spika unasema sikupi hata mshahara, wewe kufa huko. Yani hata nasikitika sana, au mengine mtanisikitikia. Yani hata ule utu, maana kuna utu na kuna ubinadamu. Utu ni ile kwamba sisi tunatoka katika jamii moja ya watu tulioumbwa na Mungu. Ubinadamu unaweza ukawa tabia ukawa kama mnyama, ambao wengi wetu sasa ndio wako hivyo. Unafahamu? Sasa unaposimama wewe baada ya kumuonea huruma unatamani afe, na wewe ndio spika unaye wajibu wa kumlinda mbunge wako. Mshahara simpi, sijibi simpi. Yaani dunia inakuoneni kama vile ni watu wa ajabu tu wa porini. Maana mimi najua hata porini basi kuna nidhamu. Mimi katika maisha yangu, falsafa yangu mitaani nasema, pamoja na njaa atakayokuwa nayo simba, atakonda, atanguruma, sijamwona hata mara moja kuzunguka akasema hichi kitoto changu kitanifaa, acha nikile. Sisi huwaji tunaojidai binadamu, viongozi wa nchi tunaitwa marais, maspika, watu wanauliwa, wanakufa. Polisi ilikuwa ilinde watu, linaitwa jeshi la amani ya wananchi na vitu vyao, imekuwa ni jeshi la hasama ya wananchi na vitu vyao. Kwa hivyo bwana, la kwanza La kwanza kuliko yote, lazima kila mtu nchi hii aheshimiwe kama mtu, lazima, halafu apate haki zake za msingi. Kama sisi kama nini ACT Wazalendo tuko tayari, kwa sababu tunajua kwamba hakuna chama peke yake kinachoweza kuiondoa CCM madarakani. Uhodari wa mtawala ni kuhakikisha kwamba maadui wake amewagawa. Siku anasikia maadui wake wamuungana, anajua atatoka. Na hicho ndo alichofanya CCM. Wamehakikisha katika muda huu wanajaribu kuigawa Ukawa isiwepo, lakini bila Ukawa, hata kwa jina lipi litakalokuja huko mbele, hatuwezi kuondoa CCM. Kwa hivyo chama cha ACT kiko tayari kushirikiana na Chadema na vyama vingine vyote tulikabili dudu hili, umeona, ambalo bila kushirikiana hatuwezi kulitoa. Na mimi nilishauri wakati huo tuko kwenye Ukawa tufanye nini, lakini sasa kwa sababu humu ndani kila mmoja alikuwa na malengo yake, profesa akalitia mkono, kalikoroga. Sasa kabaki na CUF badala ya kuwa na watu, kwa sababu lengo lake lilikuwa chafu. Kwa hivyo Ukawa in a new name, in what way, itakuja tu. Lazima vyama vya upinzani tushirikiane, ndipo tuiondoe. Na ile kushirikiana, mwanzo kila mmoja hutaka niwe mimi, umeona? Na hiyo ndio binadamu. Chadema wanaweza kuona wao wanaweza kushinda peke yao, hawawezi kushinda wala hawatashinda kama hatujashirikiana. Na tuliposhirikiana kila mmoja akaona, sisi tulikuwa tunapata viti viwili tu kule bara. Ilipokuja Ukawa tena tulikuwa tupata viti vingi sisi zaidi ya 20, si chini ya 20 mpaka 30. Na data zipo za matokeo haya. Umeona? Lakini ikatokea ilichotokea. Umeona? Chadema imeongeza viti. Umeona? Rais wetu alogombea Lowassa leo nani, nadhani Mkapa au Kikwete alichaguliwa 83 kwa 100 wakati wake. Magufuli 58. Na hii ya Kikwete ilikuwa kila muda inavyopita ikawa inashuka, ikaja 66 mpaka ngapi. Hii Mheshimiwa Magufuli haipendi 58. Ndio fujo yote hii. Fujo yote hii anataka kuilazimisha hii. Lakini watu hawalazimishwi, kwa sababu watu hata kupenda mtu halazimishwi. Umefahamu? Na ingekuwa CCM wana akili, nadhani sasa karibu uchaguzi, nadhani kidogo wanaanza kubadilika. Hawana haja ya kugombana na sisi, na wafanyie watu mema tu, msiwaue, msiwatie ndani, msiwakamate, wapeni haki mahakamani. Umeona? Maisha yashuke.